Teddy
Kutokea wapi Teddy?
kutokea Kiluvya madukani.
Ndiyo dada Teddy. Hitaji lako lilikuwa nini na Yesu amekufanyia nini?
Tatizo yangu ni chanzo vidonda vya tumbo, ikazaliwa nyongo, ikazaliwa moyo, miguu kuuma, mwili mzito. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, penafika hapa najisikia mwili unakuwa mwepesi kama mtoto mchanga.
Jamani, Yesu anaponya bure, hamna maji wala mafuta hapa, ni kwa jina la Mnazareti. Usikose Kunduchi hapa Dar es Salaam, tuko hapa. Niambie Teddy.
Nalikuwa nikisimama natetemeka. Nikisimama natetemeka. Siwezi kusimama muda mrefu, lakini namshukuru Mungu nasimama mpaka miguu yangu imenyooka. Nashukuru Mungu.
Ala la la la.
Nashukuru maombi ya hapa, namshukuru nyewe wote. Nashukuru sana sana sana.
Umemshangaa Mungu, maji ya kufua dafu, maji, mafuta, vyote
Najua haya hata magonjwa niko nayo mengine kwa sasa hivi naona nimepona.
Kabisa. Umekuwa mwepesi.
Nimepona, nitapona tu yote taratibu taratibu.
Hebu kimbia tuone kwanza hapa. Kimbia. Huyo.
Vigelegele mbinguni, eh, eh. Angwe na vigelegele mbinguni, eh, eh. Shangwe na vigelegele mbinguni, eh, eh.
Amen. Niambie dada, umesema unaitwa nani?
Naitwa Christina.
Umeteseka kwa miaka mingapi?
Miaka 8.
Umeenda hospitali yote imeshindikana hapa.
Imeshindikana kwenye maombi naenda inashindikana.
Lakini umeshangaa Mungu wa hapa.
Ndio.
Unajiona kila kitu ni mwepesi.
Nasikia mwili wote ni mwepesi. Angalau hata nyongo najisikia hii nyongo inatema. Najua penkwa Mungu akushindikani kitu. Napona.
Haleluya, haleluya. Jamani, wanapona kwa jina la usikose hapa ibada.
Amina.
Kila kitu kitaisha mpaka nyumba yako yote. Mume wako yuko hapa?
Yupo.
Njoo dokta. Njoo dokta. Hebu tuambie hali ya mama ilikuwa hivyo? Anavyozungumza ni kweli?
Ni kweli nafuu. Kiukweli toka ameugua ni mwaka wa 8.
I say.
Nimempeleka hospitali ya Regency Fire pale, nimempeleka Liberizium, nimempeleka Ikonda, peleka Zambia Lusaka, peleka Burundi, peleka Kongo. Mpaka tukaambia akajua matatizo kwamba mkoa wa Rukwa ama kwangu ni Sumbawanga, nikaambiwa Sumbawanga ama kwa ajili ya baridi sababu mpaka za operation. Ndio tukaambia Dar es Salaam, nikajenga hapa Kiluvya, ndio tuko Kiluvya sasa hivi.
Say. Mungu wa ajabu.
Mungu ni wa ajabu sana.
Wewe mwenyewe ni daktari pia.
Mimi ni tiba asili.
Tiba asili yote imeshindikana.
Imeshindikana.
Aha, jamani, Yesu anaweza. Sikia hadithi ya mama, miaka 8 unakuwa umeenda kila mahali. Hakuna majibu, tiba asili hakuna majibu. Madaktari wa hospitalini hawana majibu, Regency sijui sehemu gani, wanapima na kupima na vidongo na meza we. Maji haya amekunywa, mafuta hamna kitu. Lakini sasa angalia hapa jamani. Kwa jina sikumwekea hata mkono. Amesikia tu neno, kavumilia, kakaa, kapokea muujiza. Watu wa Dar es Salaam, mje hapa. Waambieni watu mnaoangalia kwa TV, tokeni huko mliko, neema imeshuka Kanaani. Mungu anapatikana hapa, aliye hai, aliye wa kweli. Hatufanyi manipulation, hatutengenezi miujiza hapa. Watu wanapona ni halisi, ni watu wa kwetu, tunawajua. Wanapona bure, maombezi ni bure, kumuona Askofu Robert ni bure, hakuna pesa yoyote. Usikose mahali hapa. Kila Jumapili tuko hapa, Alhamisi tuko hapa. Lakini tuko Tanzania nzima mpaka nchi za nje huko Amerika, Australia, sio wapi. Kanani hipo. Kila mahali unapokwenda, mikoani, vijijini huko tupo. Unaendelea kuitafuta kweli, itafute kweli, usiuze. Amina. Sasa maji na mafuta basi, biashara hiyo imekufa. Inaenda kufa kabisa, watu wamechoka. Wametumia haya hawajapona. Sasa wamekaa nyumbani tu, hawajui waende wapi. Na hawa manabii hawana cha kuwapa kingine isipokuwa hawana kipya, ni maji, mikate, sukari, perfume, keki, matunda. Hayafanyi kazi tena. Uongo wenu unafika mwisho. Umefika mwisho kabisa. Watu sasa wameng'amua. Tunaanza kuwarudisha kwa Yesu. Roho kama hizo tunazirudisha. Sema rudisha. Roho hizi zirudi, zimekuwa zinadanganywa na kupelekwa mbali. Rudisha.
Roho hizi shetani amezipeleka na kuhangaisha kutoka mlima hadi mlima. Rudini. Amina. Huu ni wakati wa Bwana. Piga kelele, huu ni wakati wa Bwana. Huu ni wakati wa Yesu. Huu ni wakati wa Yesu. Achia roho hizi. Yes. Sasa mtumishi wa Mungu, utalala wewe kama mtoto. Mungu amekusaidia leo, usimwache. Utapata mwalimu atakuwepo hapa kwenye zoni yako husika. Utaendelea kuona miujiza, utasimama wewe mama, utasema jamani, watu mnaohangaika twendeni.
Amina.
Wewe sasa ndio utakuwa mwinjilisti wa kuwaleta watu.
Amina.
Utawatoa kwa tiba asili huku na waleta huku.
Amina.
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 Yesu, asante kwa muujiza mkubwa juu ya mama huyu. Uchawi na nguvu za giza zishindwe. Uchawi wa Kifipa, uchawi wa Sumbawanga, uchawi wa Korogwe, uchawi wa Vinyamkela kule Chalinze. Baraka za Bwana ziwe juu yako. Ulale kama mtoto mdogo, uwe mwepesi. Anayekulani, anayekubariki, baraka za Bwana ziwe juu yako dokta. Anayekulani, nguvu za giza na mapepo zihame. Nenda kwa amani. Makofi na vigelegele. Jina lako nani?
Mimi naitwa Sauda Goba.
Kutoka wapi Sauda? Goba, Dar es Salaam.
Ndiyo.
Tatizo lako nini Sauda lilikuwa?
Mimi ninaumwa kansa, nina uvimbe wa utumbo tumboni. Nimefanyiwa operation kama mara 4 hivi na bado na operation nyingine.
Baada ya maombezi nini kimetokea hapa?
Nilipokuja hapa kwanza kakangu alikuja akanichukua tu, wamenishika tu mkono, nilikuwa siwezi kutembea mwenyewe, kwanza alikuta nimelala. Lakini nikajikaza nikasema acha twende tu. Nimefika hapa nyumbani.
Ulikuwa
Nimefika hapa wamenileta na gari hapo nje, nimefika mama ameniuliza pale unaweza kukaa muda mrefu au tukuweke kwenye mkeka? Nikasema acha tu nivumilie nikae hapa kwenye kiti. Nikakaa kidogo, lakini jinsi ninavyoendelea kukaa ndio ninavyojisikia nafuu.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi najisikia ni mwepesi kabisa, naweza kutembea mwenyewe.
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Na vigelegele mbinguni, Shangwe na vigelegele mbinguni, Shangwe na vigelegele mbinguni, Shangwe
Tembea, twende. Na vigelegele mbinguni. Katika jina la Yesu, mapepo yahame. Katika jina la Yesu, twende, twende.
Shangwe na vigelegele mbinguni,
Kimbia. Kimbia. Shangwe na
Malaika wanaimba, nyota yazunguka. Malaika wanaimba, nyota yazunguka. Malaika wanaimba, nyota yazunguka. Malaika wanaimba, nyota yazunguka. Shangwe na vigelegele mbinguni, Shangwe na vigelegele mbinguni, Shangwe na vigelegele mbinguni, Shangwe na vigelegele mbinguni.
Amen. Sikiliza, huwezi amini kama amekuja kwenye, amebebwa na machela kwenye gari. Leo anatembea hapa. Yesu ni mkubwa. Mungu ni muweza. Kwa jina la Bwana Yesu autunze uzima wako. Afya ianze na ipanda afya kwako na ngoa maradhi yote. Uzima uchukue nafasi, kila kilichoibiwa na shetani kirudi. Bwana utunze muujiza huu, hata operation zote zifutwe katika jina la Yesu. Usikose hapo. Mwalimu utapatikana kwenye zoni yako. Twende.